Mtazamaji wa SQF TV, karibu tena katika siku ya leo, siku ya Jumanne leo, siku ya tarehe 22, siku yako pendwa kabisa, asubuhi njema, kumekucha tena na magazeti yetu ya siku ya leo. Leo niko na dada Pendo na langu jina ni Elitwaza Togolani Alvin, na asubuhi ya leo tuna magazeti kem kem na habari za kutosha.
Yes, nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, hapa habari kubwa iliyopewa kipaumbele inasema kwamba wakopaji wasimulia madhila ya kutisha. Wakopaji wa wapi jamani, kwenye simu ama?
Mwendo wa kamua damu.
Anasema mbunge adokeza 65 wamejiua kwa kujinyonga na kunywa sumu katika mikoa 8 nchini. Endelea katika ukurasa namba 4.
Watu wanajinyonga na kunywa sumu.
Mikopo unafikiria mchezo, ikausha damu. So mikopo ya simu kikaa kidogo songesho nadaiwa sijui kitu gani, bado vikoba.
Kama unakumbuka kuna siku moja hapa tuliambizana kwamba mtu anapokopa anatakiwa awe makini sana na anakopa kwa ajili gani.
Lengo lipi? Una lengo gani wakati unaenda kukopa?
Vijana wengi tunakopa twende tukaoe.
Kwenda kulipia mahari. Yes, katika gazeti hili pia la Nipashe Mwanga Jamii anasema polisi yafunga kisa na mkasa kuwashikilia makada wa Chadema. Yaani mapolisi yafunguka kisa na mkasa kuwashikilia makada wa Chadema.
Kada wa Chadema.
Sasa ni tunatamani kujua ni sababu zipi hizo. Habari unapata katika ukurasa namba 2. Yaani ni kwa nini wanashikiliwa? Kwa nini wanafanya kitu kama hicho? Katika gazeti hilo la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini waziri polisi, hakikisheni usalama wa uchaguzi wa serikali za mtaa.
Za mitaa.
Tunaelekea jamani. Tunaelekea Novemba 27 pale tunaenda kuchagua watu ambao tunawataka, watu ambao tunaamini kabisa tutatuongoza kwa ufasaha na mambo ya mitaa yetu yataendelea vilivyo.
Mimi nagusa gazeti la Jamhuri. Bwana, gazeti la Jamhuri lina kauli mbiu moja tu nzuri sana. Wanasema tunaanzia walipoishia.
Si ndio?
Yaani wewe umeishia hapa, sisi tuna
Mimi tunaanza.
Jamhuri bwana, na habari ifuatayo anasema upigaji.
Hai.
Kama unafahamu mtaani kuna vile tunaviita bahati nasibu za Wachina zile korokoro.
Korokoro. 200 200 zinahusika sana.
Ukidondosha 200 basi ya Jamhuri bwana anasema Wachina wajikusanyia marundo ya fedha mtaani nchi nzima.
Kwa nini sisi Tanzania tukutengeneza hicho kitu, hatukukibuni hicho kitu tukavuna za kwetu?
Waondoka na ndoo za washindwa kuzihesabu kutokana na wingi, wazipima kwa mizani. Wachina kwa kweli wananandii. Lakini hapa TRA yakata kodi kiduchu kwa mwezi bila kujali wacheza kamari wameshinda kiasi gani.
Wow. So unaona ni kutokana pia na watu kulipa kwa wakati. Kwa wakati pia inasaidia tena mapunguzo yanakuwa madogo
Tukumbuke kwamba haka kamchezo vijana wanakapenda sana sana.
sana.
Kwa hiyo
Mchezo wa bahati nasibu, ukitoka mwanangu leo una 200 tu umemkia na kabuku kako, ukienda kuchange change 5 ukicheza umeondoka na 30.
wakakidumkiza,
Ah we, kwani usirudi kesho?
lakini huwa kanawatafuna sana.
Kabisa.
Kanawatafuna sana. Lakini habari nyingine katika gazeti la Jamhuri anasema Tulia afufua mzimu wa Nyerere.
Jamani. Ehe, haya.
Amefufuaje? Gusa Jamhuri katika ukurasa namba 14.
Kumbe mizimu yafufuliwa.
Mizimu yafufuliwa. Lakini habari ya mwisho kabisa katika gazeti la Jamhuri anasema bwana harusi acharuka.
Acharukaje tena jamani?
Anasema ni baada ya kugundua kuwa mkewe hajakeketwa.
Kwani haya mambo ya Kongo bado ukeketaji? Huko ni wapi kwani?
Amkeketa kwa nguvu ili akubalike kwenye familia. Dawati la jinsia Mugumu lashindwa kutoa msaada. Hii imefanyika huko Mugumu, nadhani unapafahamu, ni Musoma huko.
Bado watu wana mila potofu eh?
Bado jamii hazijaelimika
Huo ni unyanyasaji wa kijinsia kabisa jamani.
kabisa kabisa kabisa.
Kwani ni lazima?
Tunaiomba serikali na dawati la jinsia kwa kweli. Na hapa gazeti limesema kabisa dawati la jinsia huko Mugumu limeshindwa kusaidia.
Yes.
Ina maana
Sasa mwanaume sikashafanya kwa nguvu, sasa kipi kifanyike?
ila hii ni ngumu. Kwa hiyo
Na bado mwanamke akaendelea kuishi naye au naye
hapana, amemlazimisha, yani amemlazimisha kumkeketa ili familia imkubali mwanamke.
Familia ya kwake imkubali.
Familia, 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 tuwe makini.
Tuwe makini kabisa, tuachane na masuala ya mila potofu.
Tuwe makini sana, tuwe makini sana, tuwe makini.
Sawa. Gazeti la Mwananchi hapa jamani, vijana kupenda mashangazi.
Eh? Watu tunatafuta pesa. Hakuna ajira. Hakuna ajira.
Bado hiyo sio sababu ya kusema kwamba ndo utaishi na shangazi. Eh? Kwa nini vijana wengi sasa hivi tumeingia kwenye dimbwi ambalo hatuna hata mwelekeo jamani?
Shangazi jamani, si mtu ajili tu badala ya kutufanya na ndii.
Eti, kuna muda saa nyingine Mwenyezi Mungu anashindwa anazuia baraka zetu kwa sababu ya haya mambo yanaendelea.
Hata kuna muda mwingine kuna mambo tunafanya shetani anashangaza, ni wewe ndugu zangu mmenizidi.
Vijana tubadilike jamani, mashangazi ni sana zaidi ya mama zetu na mabibi zetu au mnaangalia pesa.
Kabisa.
Pesa jamani, tafuta mwenyewe, jidundulize, fanya kazi, utafute pesa kwa nguvu zako mwenyewe, uishi maisha yako ya kishua.
Kabisa kabisa.
Sawa, katika gazeti hili la Mwananchi anasema hivi ndivyo Watanzania wanavyotumia mikopo. Haya sasa, mtu kachukua mkopo wake, hey, kuna sherehe mwenzake kaenda kushona gauni la 100,000, ameenda kununua kiatu kizuri, bado anatoa hela kubwa wakati familia yake inalala njaa, alafu baadaye anaenda kurejesha marejesho kwa tabu sana.
Mikopo. Mimi nadhani watoa mikopo wana nafasi kubwa ya kufanya. Kabla hujatoa mkopo unatakiwa umuelimishe, unatakiwa ufahamu kile anachoenda kukifanya unayempatia mkopo, kwa sababu mwisho wa siku
Yes. Au tofauti na hivyo pia Alvin, aje unataka kufanya kitu gani? Ninataka kufungua biashara. Biashara gani? Nataka kufungua labda tuseme duka la vipodozi. Tunaenda moja kwa moja. Sasa nimekupatia hela jamani. Huyu anataka kufungua duka la vipodozi. Amenunua mzigo wa shilingi kadhaa. Unahakikisha kabisa huyu mtu ameshafungua duka lake la vipodozi. Hili hapa kuliko mpe mtu hela baadaye anashindwa hata kulipa ile hela.
Sijajua ni nini serikali inafanya, kwa sababu serikali kama serikali, unakumbuka kuna mikopo ilitoka ya kuwawezesha vijana, walikuwa wanajiunda makundi makundi.
Yes.
Vijana wale, ili upewe mkopo unatakiwa uandae mpango mkakati, uandae namna ya malengo yako yatakavyofanikiwa, uandae kila kitu, yani ile structure yote ya kazi yako unaipeleka mezani, wanaisoma, wanaikubali. Wasipoikubali haupatiwi mkopo. Sasa sijajua kama wao serikali wanaliona hili, kwa sababu wameruhusu vikoba vingi sana kutoa mikopo, lakini hawana sheria maalum ya kusimamia ile mikopo.
Vikoba vingi.
Mwisho wa siku inakuja inatesa jamii.
Unamwachia mume jukumu, unamwachia mama jukumu, unawachia watoto matatizo jamani. Kama alikuwa anasoma shule nzuri, mwisho anarudishwa.
Kabisa kabisa. Kwa hili tunaomba serikali waingilie kati kabisa.
Nikimalizia na gazeti hili la Mwananchi, habari nyingine ambayo inasema Gachagua apitishwe njia ngumu. Mwanangu, pole kwako sana brother. Ni magumu unayapitia.
Kwa kweli ni magumu.
Lakini kila nchi ina taratibu na sera zake na sheria zake. Kwa hiyo ndugu yetu hapa Gachagua, naibu spika wa zamani, ni makamu wa rais wa Kenya, mambo yanazidi kuwa magumu kwake jamani.
Makamu wa rais.
Da.
Lakini basi tuna imani busara na hekima zitaendelea kutumika ili amani iendelee kulindwa.
Ndio.
Lengo la msingi tuwe na amani katika East Africa yetu na Afrika kwa ujumla.
Ndio.
Mimi namalizia na gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, anasema milioni 31,282,331 wajiandikisha serikali za mitaa.
Watu wengi kweli.
Tumejitahidi.
Tumejitahidi sana.
Hii ni sawa sana 80% na
Yaani asilimia kubwa ambayo tumepambana kwa kweli. Unajua vijana wengi kweli tulijitokeza. Unajua vijana mpaka kumkamata kwenda kujiandikisha ni ngumu, lakini walau walifanya jitihada na pia kutoa elimu, na ndio maana tulienda kujiandikisha wengi, na tunatumaini tarehe 27 tutakutana katika vituo vyetu kwenda kupiga kura kuchagua wale viongozi ambao tunawahitaji.
Lakini habari nyingine hapa nasema serikali kusomesha madaktari bingwa wabobezi 300. Kwa hili serikali tu wape pongezi zao.
Yes.
Madaktari bingwa hawa 300 sio mchezo.
Sio mchezo kwa kweli.
Wakitoka kusoma jamii yetu itafaidika sana.
Kabisa.
Watu hawatataka tena kwenda Muhimbili kwa ajili ya kupata huduma za madaktari bingwa. Ama sivyo basi watakuwa katika hospitali zao hizo hizo za mikoani.
Ndio.
Kwa hili serikali hongereni sana. Lakini pia habari ya mwisho hapa, Tanzania ya kutanisha wataalamu wa nishati.
Ndio.
Tunazidi kung'aa, Tanzania inazidi kumetameta.
Yaani hadi Mpaka vijijini itafikia hatua wote tunatumia migesi kwanza.
Wote tunatumia gesi, wote tunatumia umeme. Ehe, lakini sasa kwa sababu nishati zinazidi kupamba moto, TANESCO tupunguze kukata umeme.
Kweli.
Sijasema mengine, langu jina ni Elitwaza na siku ya leo ni siku ya Jumanne. Tukumbuke tarehe 28 tutakuwa pale Mnazi Mmoja Zanzibar.
Ndio.
Lengo letu kubwa ni kufanya upasuaji kwa watoto wa midomo wazi na upasuaji huu ni bure kabisa.
Bure kabisa. Hakikisha unamfikisha mtoto wako siku moja kabla ili mambo yaende fresh kabisa. Tulipata takwimu wa watoto ambao walienda kufanyiwa matibabu pale Kahama.
Kahama tulifikisha watoto takriban 14
14 ndio. Na watoto wote walifanyiwa upasuaji bure kabisa. Wewe amini tu.
Bure kabisa.
The Same Qualities Foundation tunasema hatua moja, tabasamu moja.
Hatua moja, tabasamu moja.
Jina langu ni Pendo Godson, tukutakie wakati mwema.
Asante na kwa heri.